Huenda ikawa ni watu muhimu sana kwenye industry and of course tunawachukulia labda poa, tunataka kuwajua kiundani zaidi, lakini kwa sababu ni jukumu letu tumeamua uweze kuwafahamu kiundani sana. And guess ni watu gani? Chirac, this is Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kidde The Best, Kidde The Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera is Mr. HD himself, anaitwa John Mwonga. Leo tupo na moja kati ya watu muhimu sana as I told you, na hawa ni moja kati ya watu ambao wanafanyaga stage ionekane inawaka moto lakini haiwaki moto. Yani wanakuwepo pale juu wanafanya kitu fulani ambacho kinaweza kuwa cha tofauti sana na kusababisha mziki wetu kuonekana kuwa na best performers na nini, ambao ni wasanii wetu, lakini hawa wanakuwa watu wa muhimu sana sana sana. Tuko na moja kati ya dancers, of course a female dancer kutoka Konde Gang Music Worldwide, Chillax. Huyu hapa tunaye leo kwenye MK Exclusives. Mambo bana, Fresh Ash Baby.
Poa, inakuwaje?
Hivi ndo jina halisi ambalo linafahamika na unalolitumia au jina lako halisi ni nani?
No, mi naitwa Asha. Kwa Ash Baby ni AKA.
AKA Dancer.
Yeah.
Unapenda kuitwaje? Yani kuna ile mtu anamuita mnenguaji wa Harmonize.
Nafikiri dancer imekaa vizuri.
So mtu anapokuita mnenguaji, how do you feel? Wewe unajisikiaje?
Yaani naona kama ipo kushoto hivi.
Yaani haisound vizuri.
Sound vizuri ya. Yeah.
Sawa bana, female dancer. Hivi kila dancer, kila anayejua kucheza anaweza kawa dancer?
No, sio kila anayejua kucheza anaweza kawa dancer. Yeah. Kuwa dancer ni lazima uwe na sifa na vigezo vya kuwa dancer. Yeah.
Yaani kama vile vigezo gani?
Yeah, unaweza ukawa unajua kucheza lakini huna radha, huna muonekano, yani huna vile vitu ambavyo ukicheza unafanya mtu awe anakuangalia na avutike na wewe na aburudike na wewe. Yeah.
So kuna zile ambazo tushazizoea na mimi ningependa kufahamu leo kwa vile nimekutana na wewe kwa uzoefu wako ambao pengine watu wataufahamu baadaye, ningependa uniambie hivi dancer kama dancer wa kike lazima awe anajua kukatika?
Yes, lazima awe anajua kukatika, hata isiwe sana lakini at least kidogo.
Lazima kiuno kiwepo.
Yeah. Yeah, lazima kiuno kiwepo.
Alright, tupe kidogo historia. Ulianza kipindi gani rasmi kwamba yes, amen?
Oh, mimi dansi nimeanza kitambo. Nafikiri nilianza kuwa dansa pasipo mimi kujijua kwamba ni dansa. Tangu nikiwa mdogo mdogo sana. Yaani kwamba nilikuwa nikifanya, yani nikiwa niko kwenye movement, baba alikuwa anasema huyu kuna kitu huyu, kuna kitu huyu. Kwa hiyo yani ni muda mrefu tangu sikuwa najitambua. Yeah, mpaka nimekuja kujitambua. Kwa hiyo ni muda mrefu tangu nikiwa mtoto. Yeah.
Familia labda ilikuwaje, yani kwa wewe kama wewe kusema kwamba yes mpaka leo unafanya? Najua familia zetu wanaamini kwamba kazi ambayo unaifanya labda ina mambo fulani ambayo sio
Yeah, ilikuwa ngumu upande wa mama, lakini upande wa baba ilikuwa rahisi kwa sababu baba ndo mtu ambaye alitambua kwamba mimi nina uwezo gani. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu alinisupport kwa 100%, lakini mama hakuwa anaelewa kabisa. Yeah. Kipindi hicho ilikuwa inaonekana kama dansi ni uhuni, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kumconvince mama mpaka kuja kuelewa. Yeah, ilikuwa tough.
sana. Sasa hivi mama anachukuliaje ambacho unakifanya akiona kwamba ushafika level fulani ya juu na vitu kama hizo?
Yeah, mama sasa hivi yuko so proud na mimi na alhamdulillah ananisapoti kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Kwa asiyefahamu, Ash kama Ash amewahi kufanya kazi na wasanii gani?
Nimefanya kazi na wasanii wengi kidogo, nimefanya kazi na Sha, nimefanya kazi na Vanessa, nimefanya kazi na Belle9, Quick Rocka, Ben Pol, wengi wengine kwa kuvuka inakuwa shida ya.
Utofauti uko wapi kati ya dancer wa kawaida na dancer ambaye anafanya kazi na msanii? Utofauti unakuwa wapi?
Utofauti wa dansa wa kawaida na dansa anayefanya kwa msanii, kwa msanii nafikiri anakuwa kuna ile heshima fulani anakuwa anapata. Ya, yani yuko kwa mtu kwa anajulikana yule ni brand ya sehemu fulani kuliko ukiwa solo. Wakati mwingine ndio ni nzuri, lakini inafanya unakuwa yani kama wakati mwingine unakuwa hueleweki, leo uko na huyu, kesho uko na huyu. Yeah, hivyo. Yeah.
So naamini pia maisha ya Ash kabla ya kufanya na wasanii na maisha ya Ash yule dancer tu ambaye alikuwa anajitambua kwamba napenda kuwa dancer ni tofauti kwa sasa hivi, right?
Yeah.
Nipe faida ambazo umezipata mpaka sasa hivi.
Woo, wanasemaga usiseme mafanikio na faida. Okay.
Siku hizi unasema unawakera kidogo, eh?
Okay, acha niwakere. Okay, sasa hivi alhamdulillah, kutoka nilipotokea mpaka hapa nilipofikia, naweza kukaa kwenye nyumba yangu, sifikiri masuala ya kulipa kodi. I can drive my own car bila kuhangaika na usafiri wa jumuiya. And hata kama show hazitokei, naweza kumanage maisha yangu na kuendesha maisha yangu na ya familia yangu kwa ujumla, kwa sababu kuna biashara ambazo nafanya. Kwa hiyo yeah.
The one and only female dancer in Bongo who owned the car. Sasa kawa ni yeye mwenyewe tu.
No, wapo.
Wakere.
Wapo, besti yangu yuko na kaa, anakaa kwake, so wapo.
Hivi kumbe kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana, kila kitu kinawezekana, yeah.
Unajua tunapongelea ajira kwa dances kwa watu wa kike watu wanachukulia poa. So kumbe ni ajira na inawezekana mtu akaendesha maisha na akadrive.
Yes, inawezekana. Mi pia mwanzo nilikuwa naona kama ni story, ni ndoto, lakini nilipoingiza nguvu zangu na kupush so hard na kuweka target ya vile vitu ambavyo navihitaji, imewezekana. Yeah.
Speaking about Vanessa, umeniambia umefanya naye kazi pia. Turudi hapo hapo. Mlikutana vipi? Yani ilikuwaje kuwaje mkakutana na Vanessa na ilikuwa kipindi gani?
Okay. Vanessa tulikutana naye kipindi tupo THT. Tulipitia THT, kwa hiyo Vanessa alikuwa anatafuta dancers, akaja THT, akakutana na Msami pale, kwa Msami ndo akamconnect kwetu sisi. Kwa huo ndo ulikuwa mwanzo wetu sisi na Vanessa.
Speaking about Vanessa, tunaposemea kwa Vanessa najua ni concerts nyingi, kazi nyingi mmefanya naye. Yani niambie tu chache ambazo nakumbuka zile concerts kubwa ambazo mlifanya kwa pamoja.
Concert kubwa nyingi tulizofanya, nyingine sikumbuki majina, lakini tushafanya concert Nigeria, tushafanya Kenya, tushafanya Marekani, tushafanya Denmark, sehemu nyingi sana tumefanya naye. Ya majina ya concert siyakumbuki. Yeah.
Lakini Ash kama Ash ameshawahi kulitangaza taifa.
Kabisa, sio mara moja. Yeah.
Ulikuwa unaenda na bendera
Yes. Ndio.
au kukaa tu ile nyuma ya Vanessa?
Amna, wakati mwingine nilikuwa naenda na Vanessa, lakini wakati mwingine nilikuwa naenda mimi kama mimi. Kwa hiyo nimeitangaza nchi yangu vizuri tu. Yeah.
Sawa sawa bana. Mpaka anatangaza kuacha mziki Vanessa, mlikuwa bado mpo naye, mnafanya kazi pamoja?
Yes, nakumbuka kazi yangu ya mwisho nilifanya, nilikuwa niko Germany, nikarudi for break 2 months, nikafanya naye, then nikarudi tena Germany. Kwa hiyo wakati nipo kule nimerudi tena hapa ndo akawa ameacha kazi. Kwa hiyo tulikuwa bado tuko kwenye himaya yake. Yeah.
Taarifa za yeye kutangaza kuacha mziki rasmi, wewe kama ulizipokeaje? Nipe story kidogo.
Kwanza zilinishtua. Nilijisikia vibaya kwa sababu nilihisi kama bado tunamuhitaji. Yeah. Pia ukiacha watu kumuhitaji, sisi pia tulikuwa bado tunamuhitaji. Kwa hiyo it was shock me, but baadaye nika understand mimi ni binadamu na yeye ni binadamu, kila mtu anafanya kitu kwa sababu. Kwa hiyo kama anafanya kitu ambacho hakimuingizii na hana furaha nacho, yeah, tusiangalie upande wetu tu sisi ambao tunamuhitaji, tumwangalie na yeye pia. Kwa hiyo nafikiri anastahili kujistopisha na kufanya vile ambavyo anahisi vitampa furaha na vina mafanikio kwake, na namuombea Mwenyezi Mungu vifanikiwe hivyo anavyovifanya sasa hivi. Yeah.
Muziki una stress ndo moja kati ya sababu ambayo alisema Vanessa Mdee kwamba muziki una stress ile kinoma noma. Leo tumepata nafasi ya kuwa na wewe sababu naamini dancer wa msanii ni moja kati ya watu ambao wanakuwa karibu sana na msanii. Uliwahi kushuhudia kwa namna yoyote Vanessa akipitia wakati mgumu kwa namna yoyote ile ambayo ukaifeel yeah, kweli hapa anapitia wakati mgumu, na lilipokuja ile fact kwamba anaacha muziki unasema yes, niliwahi kushuhudia kitu kama hiki?
Kwanza kuhusu mziki kuwa na stress, hakuna kitu kinachokosa stress, special kwenye kutafuta, unajua eh? Kwa hiyo kinachotakiwa ni kukaza buti na kusonga mbele, au uache ufanye kitu kingine. Yeah, kuhusu kupitia wakati mgumu, tulishakuwa pamoja kwa sababu tumefanya naye kazi kwa miaka mingi na tulikuwa tunaona ni kweli alikuwa anapitia wakati mgumu na tulikuwa tunaona na tulikuwa tukimpa moyo sana sana sana. Lakini mpaka kuja kuamua kuacha nikasema yeah, maybe anastahili kuacha.
Hard time ambayo ulishuhudia ilikuwa upande upi, labda kifedha, kinini? Kuna sehemu labda mlikuwa mnapata wakati mgumu sana kuifikia, labda anakutana na vikwazo ambavyo vinakuwa nje ya uwezo wake kuviafford, au ilikuwaje?
Aha, kikubwa ni kwamba wakati mwingine alikuwa anatoa kingi kinarudi kidogo.
Kwa hiyo ukiwa mfanyabiashara and then kila muda unatoa kingi kinachokuja kidogo, inakatisha tamaa na kuona kama hichi ninachofanya hakina faida. Lakini vingine unajua wasanii wa kike wanapitia magumu mengi sana sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kiwanamke vile ambavyo walikuwa wanapitia, ni inaonekana huyu kwa sababu mwanamke hivi na zile pini pini fulani hivi ambazo siwezi kuzielezea, ibaki tu kwa hivyo. Ya tulikuwa tunaona tunasema yes, hii ni pini, yani ndio hivyo.
Makufuli yalikuwepo.
Makufuli ya kutosha sana.
Kutoka upande upi sasa, kwa waimbaji wenzia au inatoka upande gani makufuli hapo katikati?
Unachukunua wewe, swali ni gumu. Sehemu nyingi kwa waimbaji wenzie, baadhi siwezi kusema ni nani, ni lini, ni wapi, lakini inajulikana na mwenyewe anajua, hata akiona na akisikia anajua nini namaanisha. Lakini pia kwa waandaaji vile vile na sehemu nyingi sana. Yeah.
Sawa sawa bana, tuko Sanara, so unaweza ukaenjoy kwanza na juice alafu tukaendelea pia, au vipi eh? Of course, najua safari ya Ash ni ndefu sana na inabidi leo watu waifahamu pia. Ningependa kujua safari yako kutoka katika huko tulikotoka mpaka kufika Konde Gang ilikuwaje?
Konde Gang, Adija ndo walianza kufanya kazi na Harmonize, na kazi yake ya kwanza ilikuwa Uno walifanya, and then pale wakabadilishana namba. Harmonize akamwambia for the future ningependa tufanye kazi pamoja wewe na mwenzako. Then baadaye akasema okay. Adija alipokuja kuniambia kwamba tulifanya hivi na hivi, akaniambia tutafanya, then tukawa tuko free. Vanessa alivyosema kwamba ameacha mziki, then tukakaa kwa muda mrefu tuko free na tunahitaji kazi. Kwa hiyo ndo nikamwambia Adija, why not tusimcheki sasa hivi? Akasema okay. Kwa hiyo tukamcheki, then tukameet, tukaongea hivyo.
Kuna utofauti gani ambao ni mkubwa sana ulikuja mara baada ya kuweza kuingia Konde Gang? Yaani labda kuhusiana na fan base na kila kitu, imekuwa kwa kiasi gani?
Siwezi kusema kwamba imekuwa sana kwa sababu sina muda mrefu sana Konde Gang. Yeah, but I hope siku za mbeleni naweza nikaona na nikalisema hilo.
Ni muda mchache kama miezi mingapi hivi ama mwaka labda?
Mwaka haujafika. I think maybe 2 months. Yeah.
Okay. So combination yenu inaonekana kuwa nzuri sana, yani ni muda mfupi within 2 months, lakini mnaonekana mna bond vizuri na bosi na kila kitu, kwa sisi ambao tunaangalia na kufuatilia pia.
Yeah, Harmonize ni mtu poa sana, mtu freshi, anaheshimu nini unachokifanya. Pia kitu ambacho nampendea ni mtu wa kusema ukweli. Kitu kama kibaya nakwambia no, hii mbaya. Kitu kama kizuri nakwambia big up, ongeza juhudi na bidii zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya tukubaliane. Yeah, na pia he pay us good.
So kuhusiana na ushirikiano vipi? Yani tayari uko Konde Gang, so ushirikiano na dancers wengine ambao tunawaona labda wako nje ya Konde Gang, huo unakuaje? Sometimes hampitii changamoto yoyote hapa katikati kuonekana hawa watoto wa Hamo wabaki huku na sisi wa huku?
Sisi okay, tupo Konde Gang, lakini sio kwamba 100% kwamba hatushirikiani na wengine au hatutafanya kazi sehemu nyingine. For the future, kwa sababu kuna vitu bado tuko kwenye makubaliano zaidi. Kwa hiyo tukishakubaliana ile 100% ndio tunaweza tukawa tumeshapigwa loki kule. Lakini kwa sasa hivi tunafanya kazi kwamba ikitokea kazi they need us, we go, tunafanya kazi. Yeah.
Mmoja kati ya vitu ambavyo vilikiki sana, tutafika huko au ni tupe mazima au unajua najaribu kuwaza lakini fresh. Nani ambaye ni mshikaji wako sana pale ambao zinaiva sana Konde Gang kwa wasanii ambao wapo tunafahamu kuna wapya wameingia, Country Wizzy, The Father na wengine pia kina Kili, Chidi, Ibraah, nani ambaye mko karibu sana?
Wote, lakini kuna sielewi nisemeje. Ye mwenyewe Hamo ndo tupo karibu. Country sio sana. Ibraah, yeah, ye mwenyewe Hamo na Ibraah. Yeah.
Hamo na Ibraah.
Yes.
The Father Night, moja kati ya usiku ambao kiukweli kabisa ulikuwa na ka exclusive fulani hivi. Wakati Harmonize anawatambulisha pale, sawa eh? Alikuja ka dance na wewe, right? Mlikuwa mna dance kidogo na nini, ulikuwa umependeza of course, hongera.
Asante.
So baada ya kutambulisha wakati anacheza na wewe akamtaja Ibraah. Unakumbuka lakini?
Yes.
Give it to me, give it to me, put a lip it. When up your waist, when up. Ibraah, me a paralyzed when you get
Kama mwenyewe. Alafu unacheka tena.
Amna, anacheka ni zile unavyoniuliza.
Ibraah hakuwa stage, Ibraah hakuwa wapi, lakini alikuwa ni Harmonize na dancers wake afa anacheza naye akamtaja Ibraah.
Unamaanisha nini yani? Hebu nenda kwenye point, unamaanisha nini?
Unaniuliza mimi sababu muulize Harmonize alimaanisha nini sasa?
Okay, ni hivyo. Mi na Ibraah tumezoeana, sio sana lakini tumezoeana. We talk sometime, we chat. Ibraah ni mtu poa, ni mtu poa sana. Anaheshima sana, anapenda utani. Kwa hiyo ukikaa naye hauwi bored. Kwa hiyo kuna mazoea kidogo yapo, of course lazima, kwa sababu wote tuko pale pamoja na tushafanya baadhi ya kazi pamoja, tushasafiri pamoja. Kwa hiyo tunakaa utani utani sometime. Kwa hiyo kabla ya ule usiku kuna kitu tulitaniana. Yes.
Kitu gani?
Sidhani kama kuna haja ya kukitaja. Kuna kitu tulitaniana. Kwa hiyo sasa nadhani yeye Hamo akaamua kuleta ule utani pale baada ya kucheza na mimi. Lakini there's nothing going on between me and him.
Ambacho mlitaniana na Ibraah akisemeki kwenye interview wala hatakiwi hata mtu kusikia. Yaani wewe ni mtu mzima, so watoto hawatakiwi kabisa mlichokuwa mmetaniana.
No, kuna yani, so sidhani kama kuna haja ya kusema utani ambao tuna, kwa sababu tunataniana vitu vingi yani. Yani kitu fani cha kipuuzi sana. Yeah.
So Harmonize akaleta pale pale, sio?
Yes, kiutani, lakini sisi wenyewe ambao tunaelewa tunajua kwamba alikuwa anamaanisha nini kiutani. Lakini kwa wasiojua ndo wataona inakuwaje question mark zinakuwa nyingi, lakini
Jitoe, sio wewe ambaye ulikuwa unacheza pale na Harmonize, alafu ukashuhudia kile ambacho kilifanyika. Wewe ungewaza nini kati ya Harmonize na yule dada ambaye alikuwa anacheza naye ambaye ni dada dancer wa of course Konde Gang, alafu Harmonize anacheza na yule dada alafu anamuita Ibraah, alafu dada anacheka kichizi. Tafsiri wewe ungeonaje?
Question mark lazima ingekuwepo.
So Ibraah yuko single.
So question mark lazima, lakini yani unatakiwa ujue wako pamoja muda mrefu, wamezoeana, kwa hiyo usijaji yani pale pale kwamba kwa nini yani kuna kitu nini, hamna.
So wewe na Ibraah ni utani utani bado, sio official.
Yani ni brother na sister. Yeah.
Ila utani wenu hausimliki.
Yani ni kaka na dada, hatuna utani zaidi ya hivyo.
Yaani si ndio utani, lakini utani wenu mlionao hausimliki kwa watu yani. Ni siri yenu wewe na Harmonize na Ibraah.
Unaniuliza maswali ya mitego sana ise. Bana, ni hivyo kweli. Yeah, hamna kitu, ni marafiki tu wa kawaida. Yeah.
So Harmonize alivyomuita aliitika.
Sijui kwa sababu mimi nilikuwa niko stejini na yeye alikuwa yuko kule, sijui.
Sisi tuko tunafuatilia live kwenye TV. Labda nyie mliokuwa pale aliitika.
Aliitika kwani?
Ndio wewe sasa unisimulie.
Mimi sijui kama aliitika au la. Yeah.
Lakini fresh yani, ni watu wa karibu ambao mna utani mwingi sana.
Hatuna utani wa kihivyo, yani utani wa kawaida tu. Yeah.
Amewahi kushirikisha masuala yake ya kimahusiano
Hapana, sijawahi kumuuliza na hajawahi kuniambia. Nafikiri hatuna ukaribu huo sana mpaka yeye aniambie masuala ya mahusiano, na sidhani hata kama ana mahusiano. Sidhani kama hata ana mahusiano.
zaidi ya ukaribu wako naye?
Mahusiano yetu sisi ni ya dada na kaka. Yes. Ya kirafiki tu.
Una wish Ibraah apate mwanamke wa aina gani? Sababu ni bado yuko si, lakini si umri unaruhusu Ibraah au?
Sasa kuhusu mahusiano ya aina gani, ni yeye mwenyewe ndo atachagua ni mtu aina gani anamfaa.
Wewe ushakaa naye ushamsoma sana, ni mwanao yule mshikaji bana. Kaka kabisa.
Hapana, sijawahi kumsoma kuhusu hilo. Nafikiri bado ni mdogo. Yes, anahitaji muda mwingi wa kufocus kwenye career yake. Yeah, na sio masuala ya mahusiano. Kwa hiyo siwezi kumshauri kitu kuhusu mahusiano. Muda mwafaka ukifika, Yes. Yeye mwenyewe utajua tu kwamba Ibraah yuko na mtu na mwenyewe atamtangaza.
Au sio?
Yeah.
Haina noma bana Ash. Tumia ujumbe Ibraah wote ule kama mwanao na nini kupitia Mwendokasi TV. Dakika moja tu mzungumzie Ibraah.
Okay, Ibraah, mi shabiki yako namba 1. Nakubali sana unachokifanya. Keep it up. Yeah.
Haina noma bana. Ni kitu gani ambacho labda watu hawakifahamu na changamoto kubwa ambayo wanapitia female dancers ambayo ungependa ibadilike ama jamii pia ifahamu, ama kuna mtazamo wote ambao usingependa uendelee kuwa hivyo kwa jamii kuhusiana na dancers wa kike, unaweza kuambia pia?
Okay. Ni hivi, zamani ilikuwa dansi inaonekana kama ni uhuni special kwa wanawake, lakini sasa hivi kidogo naona kama watu wameelimika, japo sio wote. Kwa hiyo kikubwa ambacho napenda kuambia watu kwamba wasapoti, yeah, wasapoti na watambue kwamba dansi ni kazi, ukiacha kwamba unaweka fiti mwili wako, of course una enjoy, lakini pia ni kazi. So wasapoti dancers na wasichukulie tu yani ile kiutani utani kimasiala masiara tu. Yeah.
Sawa sawa bana. Chochote ambacho sijakuuliza na ungependa pia kuambia wakifahamu watazamaji wa Mwendokasi TV, it's your time.
Nawapenda. Yeah.
Cha kuahidi.
Cha kuahidi wategemee vitu vizuri vizuri sana kutoka kwangu na best yangu. Yeah, hivyo wakae mkao wa kula.
So zile za kuwazia kwamba yule dada ni girlfriend wa Ibraah, nazo pia unazungumziaje na unaweza kuambia pia?
No, wasiwazie hivyo kwa sababu mimi nina mahusiano yangu and I'm so happy. I'm sure na yeye maybe ana mahusiano yake.
Ulituambia hana.
Maybe. Kwa hiyo wajue hivyo hatuna mahusiano ya aina yoyote ile.
Baby wako naye ni dancer au?
Hapana.
Msanii.
Yes.
Konde Gang.
No.
Wapi?
Bwana.
Ametoa ngoma mpya juzi video.
Hapana.
Haya bana, thanks for your time Ash.
Aya, asante pia.
Haina noma bana, hivi ndivyo ambavyo si hufanya. Mimi naitwa Kidde The Best, Kidde The Best. Kuwa wa kwanza kupata exclusive za kinyama kama hizi, make sure una subscribe YouTube channel yetu hapo chini, Mwendokasi TV, na usisahau pia HD kama hii haiwezi kukujia kama behind the camera atakuwepo mnyama mkali JM. I go by the name Kidde The Best, John Mwonga behind the camera one more time. We out here.